Kulingana na venye mambo iko, kama wanataka amani, hadi mimi kama wanataka tujimalize nje ya koti, nataka 1.2 Million.
Million.
Venye wakujali kwenye nitatoa pesa zangu, mwenye atakama hapo na nduru atachora venye pesa zitapatikana, venye si alichora venye mimi niko nazo na nitaweza 30,000 kila mwezi, mwingine ajitokeze pande hiyo. Ningekuwa ningeshafanya kitu. But kuna ile mambo na rafu funikia hii. Nasikianga ile rafu funikia. Yeah. So niliona hii story hata imeanza kunichosa akili. Tunawauliza maswali, ninarudi kwa ule shosho.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimekuja tena. Najua nilikuangusha pale
Yeah, unajua hiyo kitu tumeongea sana kwa simu.
ile siku.
Na kuna kitu moja naweza kuambia Benja. Sikuwa ati na kupiganisha na bibi yako. Unajua ulikuwa unaniambia nataka kupiganisha, sitaki uishi na furaha. Lakini we talked about that issue na sitaki turudie tena. I know you're a man of peace.
Hiyo nayo.
Hiyo ni kitu nilinotice.
Hiyo nayo sana.
But kuna peace na kubeba ufala. That one I noted that ni kubeba ufala ulikuwa unabeba.
Sama, nimegundua hivyo. Ni kule kwenu na kuhudhirwa uhuru.
Ni kweli, ni kweli.
Nilikuwa nafikiria yani si anaweza nifanyia hivyo zote. Na after yani ananisudu nimsamehe, atakuwa mtu straightforward tena nasikia haya kutoka kwa kazini yake. Imenichanganya. Yani hadi imeruka hadi ile DNA nilikuwa na insist. Kazini mwenyewe amekuja na ameongea kila kitu. What happened?
Juu nilikuwa nakwambia jana nikakwambia saa hii ungetumia almost 20 to 30,000 kufanya DNA. Saa hizi hata huyo Wairimu kama alitumwa na Mungu kuja hapa akaongea kila kitu.
Haki.
But
Nimeshangaa.
uliniambia unataka kuja. Jua mshangao haitaisha.
Nimekuja na mimi hata mimi usikie sijalala na silali tena. Na hata ukiamua kunisaidia, hata mimi nafaa nijisaidie.
Ni kweli.
Hii story, hii mambo sasa iishie hapa. Already sama, nimetake one step. Nimesue hawa watu. Nimewastaki.
Nani? Umeshtaki nani exactly? Unajua kuna watu wengi sana wenye wako involved kwa hii mambo yote. Ulishtaki bibi yako?
Nimemstaki yeye hadi Airtel. Na niko na OB already. Na involving that case, nataka kukuambia vizuri raundi hii siko mchache. Na afadhali nilipe kama roho ya 10 na kwa hiyo kesi mpaka nipate haki yangu. Juu nishaenda nyumbani kwao nikakuta wazazi. Na wazazi unajua sasa saa hii unafunguka macho. Wako na ngati ya kuchekesha ati wanakuenjoy, umekaza na msichana, kambuzi watakula lini? Hata nikitaka kuwaongea na wao nafaa niwakalize chini.
Imagine Baba ya Tero hata yeye ako kwa hiyo mix. Vizuri ndani. Yule jamaa tu Alex. Mamake si ako hapo. Imagine wanihurumie. Hawana huruma. Na mimi nimeamua sasa. Sama. Hawa watu wote kama hawatanipea pesa zangu na hasara nimeenda toto 1.2 siachani na wao.
1.2 ni ya nini?
Ile balance nimebakisha ifike 800 ni kidogo. Nimeenda hasara kwa hii nini? Hasara ya kutoka wakati huo mpaka saa hii nimeenda hasara ya pesa zingine.
Ni kweli, ni kweli.
Si usiangalie kesi ati ile pesa umetoa pale ama ile kitu umetoshwa kama fine umetoa, imekukula kichwa, imekula time yako. Sasa nataka 1.2. Na si mchezo.
1.2. Na uko na uhakika hiyo pesa watakupatia?
Sasa mimi sitaki kujua na siko huko. Fenya wakujali kwenye nitatoa pesa zangu. Mwenye atakama hapo na nduru atachora venye pesa zitapatikana, venye si alichora venye mimi niko nazo na nitaweza 30,000 kila mwezi, mwingine ajitokeze pande hiyo.
Benja, sitaki turudi kwa the same same story ambayo tumekuwa tukiongea hapa, but nataka kuuliza swali. Ile wakati ulikuwa ulishtakiwa ama ile wakati ulipelekwa mbele ya wazee juu ya kurape, ulikubalia kwa nini kutoa hiyo fine?
Samani nilikubali juu huyu msichana unaona hapa inakuja ana shout nimemrape, ana scream nimemrape, alikuwa ametoka kwa bedroom yangu. Na hadi mimi nilichomoka wapi?
Kwa bedroom.
Unaona?
Na wewe ulikuwa umetoka kwa the same bedroom.
Yeah. So venye hadi hiyo picha inaonekana kuiruka ilikuwa ngumu. Unaona? Tena mimi sikuwa nataka mambo mingi. Sikuwa nataka mambo mingi. Mwanzo wa hapa tumeongea, umeniambia hata umeniona napenda amani. Naipenda kweli.
Yeah.
Na nilisema tu nitailipa. Nitailipa tu, niliamua nitailipa. Lakini naye Mungu atafungua njia zangu za baraka.
Ni kweli.
Yeah.
So hakuna kitu ulifanya na Wairimu?
Hakuna. Hakuna kitu nilifanya. Na Wairimu namshukuru. Though hadi yeye si ati hiyo nini nimemwacha sana. But pale venye inaenda hiyo juu lazima statement whatever hapo na DCI aingilie. Wakiona wamweke ndani pia tutajua mambo ya sisa, ya nani ya Nimo, sababu ni ndiye whistleblower. Juu hapa umekuta sina mtoto hadi. Mtoto nilisikia babake ako wapi?
Eldoret sijui.
Mbaba. Yuzi mtu ako na familia. Ukisikia mbaba unajua image. Image yenyewe inakuletea. Kwa hivyo sina mtoto.
Na do you trust Wairimu's words wewe mwenyewe? Ukisikiza venye aliongea, venye alini, do you feel like anaongea ukweli ama pengine anakukoroga juu she alikula pesa yake?
Wairimu 94% naweza muamini.
What about the 6% yenye imebaki?
6 naweza sema pengine ni bitterness ya kukosa kupewa pesa na hawa watu. But simundauti sana. Na hawata mwisho wa kutukorogea hapa imeisha. Mimi nimeamua tusukumane. Kama uko na namba na roho unajua Atafuata story yangu na ajue mahali ilifika, I take over.
Mm.
I need justice.
Na
Wacha niruhusu hiyo, wacha niruhusu nani?
mhm.
Familia.
Mm.
Sina haja na familia tena. Though kuna loan na saa hii kuna loan na service, hizo pesa zinanisaidia kulipa.
Mhm.
Niko na loan.
Mhm.
Na hizo ni pesa zilienda hivyo. Nazitaka. Kwanza nazifikiria nasikia vibaya.
Wacha nikuulize swali, Benja. Kuna swali nataka kuuliza. Hii swali ni kuhusu mtoto wako. Ukiangalia kulingana venye Wairimu alikuambia, mtoto wako ukimwangalia unaonanga ni kama ni wako?
Ile bond tuko nayo na huyo mtoto takuangalia masaa ya kuangalia
Huwezi eh?
ni mweupe kidogo kama mamake. Si unajua unaangalia mamake ni mweupe.
Mm. Mhm.
Ni mweupe.
Mhm. Na
Sasa unajua msichana akiwa mdogo obvious anaweza kwani mnaangalianga wapi? Mimi sijuangi yani.
msichana
Mimi najua mtoto, nilikuwa nimeishi kujua mtoto ni wangu.
mm.
Juu nilienda maternity nikatoa mama yake na nikampea jina.
Ngoja nikwambie kitu moja, Benja.
Eh?
Ukiangalia mtoi hata kama hajakufanana weusi, kuna kitu unaweza angalia tu masikio uone imejikunja kidogo kama yako pengine.
Eh. We, hiyo
Uone venye katoto kana smile kidogo kamechukua. Sakuta mtoto pengine ako na mapua kama mamake, pengine ikae kama yako pengine. Kuna vitu zikosangi.
na ukweli nasikianga.
Mm? Unaona?
Hata tukiwa ka joint na wazee wenzangu nasikianga unaangalia unaona kama kena ungiri.
Mm. Mm. Mm.
Kena ungiri ni kumaanisha ngiri inazaanga ngiri.
Eh. Mm. Wathoka. Mm.
So it's not a laughing matter sababu mimi am a busy man.
Eh. Mhm.
Unaona?
Mm.
Na ndio kuambianga sijui uliona, unaona ile mnyama unaonanga anakuanga huko kwa park.
Mhm.
Ulipatana naye hiyo siku sababu ni kama mimi sasa ulipatana sababu kuniona mchana ni ngumu.
Yeah.
Ni venye siku anasikia vizuri.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Mimi ever busy na kuhakikisha bill zote ziko mbele yangu nimelipa. Hata hiyo unaona hawezi lalamika amewekwa vibaya.
Mm. Mm.
Ndiye alikuwa insist nimsamehe. Juu anajua atakuama kutoka hapo.
Wakati Nimo alikuja hapa aliongea mambo mingi sana. Ile wakati ulikuwa umekaa, ulikuwa umeketi hapa, ni hapa, ulikuwa umeketi pale na your wife ama Mama Tess alikuwa amekaa hapa mahali nimekaa, na this guy Alex alikuwa amekaa tu hapa, ukaonekana ni kama wewe umerelax kwa hiyo story na ukaonekana unataka kumsamehea.
Hiyo please, please kama hiyo.
Ni nini ilikuwa inagonga kwenye akili yako? Because nilikusignal, najaribu kukusignal na kuonyesha hapa kuna kitu inaendelea, na wewe unataka familia yako isimame.
Sama kanji tena.
Ulikuwa unaona ni kama anaharibu familia yako. Tuongee tu kweli hapa.
Mimi si kujanji sana pande hiyo, sababu niliona ushafanya kazi yako na hawa watu wamekuwa warned.
Mm. Mhm. Mm.
Hata kama kulikuwa na attempt kama hiyo, wamesoma.
Mhm.
Kuna place zingine wanaweza fika wajikute sasa wako jangwani.
Mhm. Mhm.
Second, si ati sikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda. Na hata huo muda wote tulikosana ndio kusikia mimi hata nikifika kulala kwa bedroom ya wageni.
Mm.
Hiyo nyumba iko na utensils, kuna visu, kuna machupa ya soda, machupa mingi sana.
Mm. Mm.
Ningekuwa ningeshafanya kitu.
Yeah.
But kuna ile mambo na lafu funikia hii. Nasikianga ile lafu funikia.
Mm.
Yeah.
Mm.
So niliona hii story hata imeanza kunichosa akili. Tunawauliza maswali, ninarudi kwa yule shosho. Yule shosho, yule shosho unamkumbuka?
Mimi nikaona niachane na hiyo story sana.
Na unamjua.
Na namjua. Unaona?
Hii story.
Previous before nikuje sasa. Previous before sasa nikuje. Sasa ili niachane na hii story. Nakuta kuna wengine watu wa heshima nakuuliza. Watu wa heshima si nini Rose? Tumesikia huko ni nini shida? Kuna shida huko gani? Simulete hiyo kesi pande hii tuongee. Si Papa Tess umalize hii mambo. Tunakusikia kwa mtandao. Hata unajua mtandao imefika mpaka kwa huko mashambani.
Yeah.
Si umalize hiyo mambo kwa mtandao kumkunje tusovie huku. So unaona hiyo. Hiyo nayo ni point. Ukiona jamaa hapa alikimbia
Akaenda, ukaona hapo kuko sawa.
akaendea sim card. Hai, mimi nikaona nikakuwa confused.
Unajua venye tulimtry aendee sim card aliendea haraka sana.
Wacha nirudi. Haraka very fast. Sasa nikaona hata yeye yuko na ile intention ya kuniharibia.
Ya kukuharibia familia.
Mimi nikaachana tu.
Hii story yako imenifanya nikaona, nikajiangalia yote nilikuwa nashindwa kweli mimi ni wetu.
Hapana.
Lakini kuna kitu uliniambia. Sitaki tupige story za jaba. Kuna kitu uliniambia hapo ukaniambia, wakati uliingia ukaniambia kuna mbuzi uliambiwa upeleke.
Basi.
Mbuzi ni za nini?
Sasa wewe nafika, natoka kwa gari, naingia pole pole. Unajua sasa hapo unaangalianga mpaka macho, yaani unawasalimia unaangalia macho kama hii story wanaibeba na uzito. Hawa watu bado wanakutaka back. Yaani unaona kama si unajua hii story wameijua. Niko naleta shida sana sababu hizo pesa.
Yeah.
Sasa ndio unaona papa nani ndiye anachomoka pande hiyo. Papa ya tena huyu nani Alex. Anachomoka hapo. Ni aje mzee? Umetembea eh? Obvious. Mzee asalimi yangu kikwetu huwezi salimia inirosa na mkono. Hivi? Hapana.
Unasalimianga aje?
Na kakitu.
Na kakitu.
Yeah. Kanoti tu nakakuja vizuri na bora isikue coins.
Hata kama ni ka 50. Kama hongo.
Bora isikue coins. Unaona? Sasa umempatia ameanza kuchangamka. Ndio naambiwa sasa kambuzi kakunje tukule sasa hiyo mambo iishe. Sasa wananiambia ni hii mambo. Ile mambo ile kesi penye nime cooperate kulipa vizuri. Sasa tukule kambuzi.
Iishe. Umalizie.
Yeah. Tutherie, kutheria hii.
Do you feel like they are part of this? Na ni nani na nani? Tuseme sasa tukimalizia tu sababu tuwezi kaa hapa.
Ndio.
Nataka tuweze kuta.
Kwanza huyo papa ya Tero haki ako kwa hiyo. Juu nataka kuniuliza kama wako kwa hiyo wanaielewa. Ako kwa hiyo.
Bashi?
Hata yeye. Yeah. Wanaelewa.
So have you already sued them ama umeweza kuwashtaki ama?
Sasa sama hawa watu mimi niliacha ripoti yangu huko. Sasa niliwaambia hivi, kulingana na venye mambo iko, kama wanataka amani hadi mimi, kama wanataka tumalize nje ya koti, nataka 1.2 million na nimewapea 14 days.
Million.
Wiki ngapi?
Mbili.
Kutoka hapo siongei, ni lawyer.
Ndio ataongea.
Wewe ukijipata ndani, ng'ang'ana na bondi ama ukisie ndani. Na hapo hapo si tafadhali. No, no, no.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that